Kwingineko ni kwamba huku masomo yakirejelewa kote nchini, wanafunzi takriban 500 kutoka kaunti ya Mombasa wana kila la kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa fedha kutoka kwa shirika la kijamii la Shofco. Taarifa zaidi tunapata kutoka kwa mwanahabari wetu Gibson Mutai ambaye amevalia njuga suala hili.
Zaidi ya wanafunzi 500 katika mitaa kadhaa ya mabanda katika kaunti ya Mombasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea ufadhili wa kifedha kugharamia masomo yao ya shule ya upili. Msaada huo ambao umetolewa na shirika la kijamii la Shining Hope for Community Shofco unalenga kuwasaidia wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza kutoka familia maskini Mombasa ili kufanikisha safari yao ya masomo. Kulingana na shirika hilo, zaidi ya wanafunzi 2,000 kutoka jamii maskini wamenufaika na ufadhili huo wa mwezi huu wa Januari kote nchini.
Tumekuja kutembelea watu wa Mvita ambao ni network ambayo ya Shofco. We gave a little bit of scholarships to some of the students here ambao walifanya mtihani, ambao wazazi wao kuna shida kidogo, na nimekuja Mombasa kufungua community centers mbili. Moja ilikuwa ni Changamwe. Pia Changamwe tumefungua mahali pa wasichana na wakifanya tailoring vitu kama hizo, na kutakuwa na library, computer center and a space that they can use, mahali wanatumia ili wakuje pamoja.
Nikiripotia Michipuko ya Wiki ya 103.9 FM, jina langu ni Gibson Mutai.
Salia kwenye masuala hayo ya elimu ni kuwa wanafunzi takriban 1,406,557 walifanya mtihani wa mwaka wa 2023. Aidha, wanafunzi hao waliokamilisha mtihani huo wa darasa la nane walihitajika kuripoti katika shule za